Inamaanisha hata ndoto aliyoota mwanangu ni ya kweli. Sara ananiwinda mimi. Sara ananiua kwa mikono yangu miwili. Leo hii anatokea kwenye ndoto. Hiki ni kisasi. Tena hiki kisasi ni kikali sana. Hili jambo lazima nimfikishie. Hili jambo lazima nimfikishie mama.
Wewe kijana, hivi kwa nini unashindwa kumsaidia yule kijana? Kijana wa watu mstaarabu na anateswa sana na mama yake wa kambo. Unashindwa kumsaidia hali ya kuwa wewe ni mshirikina, tena mwanga wizard. Huo uwanga wako huwezi kumsaidia hata kidogo yule kijana. Mbona uwanga wako huo hauna hata faida? Nyie wanga mnajizalilisha tu. Yaani utakuta mwanga anaingia ndani ya nyumba usiku, usiku wa manane, anaingia kwenye nyumba huku akiwanga, na ndani ya nyumba hiyo kuna pesa, kuna TV, kuna simu. Anashindwa kuchukua simu ya macho matatu au kuchukua pesa, anaacha, anachukua nywele, anaondoka nazo. Huo ni upumbavu ulioje! Ukiwa kama mwanga, inatakiwa uwe mwanga wa faida. Unaacha kuondoka na hela, unachukua nywele. Hebu fanya umsaidie yule kijana ili upate thawabu.
Usichokijua swala lake lipo kwa mkuu, anaishughulikia. Na kingine, yule mama ni mzito sana. Jaribu kutofautisha kati ya kusikiliza na kusikia. Mimi nadhani utakuwa umenisikiliza vizuri hapo.
Yaani yule bibi wa kukushinda wewe, mtoto wa kiume unashindwa hata na mtoto wa kike, unamwogopa mtoto wa kike? Hebu kaza kaza kijambio hicho, nenda kapambane, hakikisha yule kijana anakuwa sawa.
Siku nyingine kama utakuwa una cha maana cha kuongea, usinitokee kiajabu ajabu hapo. Nitakufanya hivi. Achana na mimi.
Omwa nyumba ongalole vandu cha nyumba manjegele kijana wangu.
Naam mkuu.
Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, ujambo kijana?
Sijambo.
Kijana, kazi yako nimeshaifanya na bado naendelea kuifanya. Siku ya leo na kazi kubwa nataka kukutume pale nyumbani kwenu kwa wazazi wako. Chini ya kitanda katikati kuna yai lenye maandishi mekundu. Naomba ukalichukue leo. Baada hapo lipasue mbele yao alipo baba yako na mama yako. Hapo ndipo fahamu baba yako utarudi. Ile limbwata litaondoka. Sawa? Na atakuwa na akili kabisa. Kama zamani. Kama zamani.
Unataka kumaanisha kwamba nikifanikiwa kwenda kuingia chumbani kwa baba na mama, nikachukua hilo yai na kulipasua, atarejea katika hali yake na atakuwa anajitambua, anatambua mimi ni mwanake, anatambua hili zuri na hili ni baya, si ndio?
Kwisha kazi. Kwisha kabisa.
Mungu, naomba umsaidie baba yangu kwa sababu anachokifanya sidhani kama anakijua. Anafanya vitu ambavyo havitambui.
Labda nikuondoe hofu. Yule bibi anajiona ni gwiji na magwiji, lakini hapo kwangu kadunda. Ile si 442. Mimi nimempiga kaunta tatu. Sasa unaelewa? Mnaelewa? Haya, nenda, unaweza kwenda. Oma nyumba ongalole vandu cha nyumba. Aye, aye.
Mke wangu, unajua mimi nani amenifundisha kupika? Amenifundisha bibi yangu. Mzaa mama. Alafu sasa kuna au nikuimbie nyimbo ambazo alikuwa anatuimbia wakati anapika.
Kono kuibora kondetele dali muchi wa kono kuibora kondetele ole mono wa bakungu kuibora kondetele ole mono wa bakungu kuibora kondetele dali muchi wa kono kuibora kondetele dali muchi wa kono kuibora kondetele.
Basi kazi na dawa.
Ah, kazi na dawa. Si dawa yenyewe ndio hiyo sasa mke wangu.
Hebu fanya haraka bwana. Unachezea chezea nini kitunguu hapo? Mimi njaa inaniuma. Yaani sio ilikoje hili? Wewe akili zako haziko sawa eh? Kata kama mtu. Ili kaa chizi, kaa sukule hili. Ona bichwa lake lilivyotulia hapa. Unachefuka. Hebu fanya haraka.
Mke wangu. Ina maana mimi ndio nachambua mboga umekaa?
Ah, maanisha hii dawa imeisha. Mbona mama alinihakikishia ni dawa ya muda mrefu sana. Mume wangu, kunisaidia kazi ni mapenzi tu.
Kaa kimya. Mapenzi, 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 mapenzi mume wangu. Inaonekana siku hizi hata mimi ndio nakupikia. Iki kitendo nilichokiona hapa, ufumbavu huu, siku nyingine ni usije kujirudia. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ambao mpaka nyumbani kwenu watakuja kunichukia milele. Yaani huko kapike huko. Pumbavu mkubwa wewe. Unanisikia au unisikii?
Hamna shida mume wangu.
Nimesema nenda ndani kabisa.
Wewe mtoto. Nakuchukia. Fue mtoto wewe.
Unasemaje wewe?
Baba, sio kata mboga tu. Wewe umekuwa ukifanya mengi sana machafu ambayo haupaswi kufanya. Lakini kwa sasa upo sawa. Ufahamu wako umerejea tena.
Yaani napiga deki mimi? Naosha vyombo? Nafua nguo za mwanamke?
Baba, mimi natumaini haitojirudia tena kwa sababu mpaka hapo wewe una akili zako timamu. Ulikuwa unafanya mambo mengi sana, ulikuwa una deki, unaosha vyombo, unafua hadi nguo za huyo mama. Ila kwa sasa upo sawa babangu.
Hapa kutakuwa na kitu kinaendelea hapa. Hii sio kawaida hii.
Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama.
Mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama.
Macho mwanangu, mbona uko hapa? Nini shida? Eh?
Mama amenifukuza, amesema nisilale nyumbani kwa siku ya leo.
Macho mwanangu, una uhakika kweli mama amekufukuza?
Amenifukuza tu, amesema nisilale nyumbani.
Amefikia hatua hiyo mpaka kufukuza usilale nyumbani? Sasa anategemea utalala wapi? Kwani baba yako yuko wapi?
Baba ametoka kikazi, amesafiri siku 2, kwa hiyo ndani ya siku 2 anarejea.
Sawa, nitampigia baba yako simu tuzungumze, ili atakaporudi safari tukae tuliweke vizuri jambo hilo la kwako. Ila wakati huu ninakuomba unyanyuke tuondoke nyumbani kwangu. Tutaenda kulala kwangu, ila kesho asubuhi tutaondoka paka kwa mama yako tutazungumza naye.
Majirani zangu, nimeitikia wito wenu.
Ndio.
Mbona mnaniita saa hizi usiku?
Ni kweli jirani, kuna jambo moja linatusikitisha sana, tumeumia mno eh? Maanake ni juzi tu nilivyokuwa nafunga duka nimemkuta mtoto amelala pale nyumba ya kwenye fremu yangu. Nimekuitia hapa ili tuzungumze, maana haiwezekani mtoto wako maisha anayoishi, hata kama tungefika nyumbani kwako tukayazungumzia haya nyumbani kwako, ingeonekana kwamba ni jambo la fedhea, kwa sababu unafanya kazi nzuri na una maisha mazuri, lakini mwanao analala nje na nyumbani.
Ila jirani, huo ni uzembe wa hali ya juu sana. Unamwacha mtoto anazurura tu. Hata sehemu ya kulala hana, analala mabarabarani. Mtoto ana siku ngapi huyu? Hata nguo hizo hajabadilisha. Baba Macho, sasa hivi watoto wa kiume wanachungwa sana kuliko watoto wa kike. Unamwacha mtoto analala kwenye magofu, kwenye mafremu ya watu, akibakwa je huyu? Au unataka mwanao aharibike, a left group? Au unataka aitwe mjomba mjomba kama Ankoti? Hivi baba una shida gani wewe? Unamwacha tu mtoto anahangaika, analala kwenye majumba mabovu, kwenye magofu. Hivi au upoje? Usiku wa manane analala kwenye magofu mtoto. Ataharibika, atabakwa mwanao. Hebu jiangalie sana we baba. Jichunge sana, umchunge na huyu mtoto. Maana sasa hivi watoto wa kiume ndo wanabakwa. Yaani jirani, kwa kweli kwa hilo umenikera sana jirani. Kwa hilo swala umenikera sana jirani yangu.
Jirani zangu, naomba mnisamehe bure. Hilo jambo mimi siwezi nikalifanya mimi. Mwanangu mimi nampenda. Kwa sababu namtegemea. Kwanza ndio mtoto wangu peke yake nilionaye. Ila mimi siku mbili hizi nilikuwa sipo. Nilikuwa kwenye kazi za watu huko, hata hapo ndipo nilikuwa sijamaliza. Hayo atakuwa anayafanya mama yake. Kwa naomba mnisamehe sana majirani zangu kwa haya yaliyotokea. Kwanza unashukuru sana kwa kitendo mlichofanya. Hiki ni kitendo cha ungwana sana mmefanya, kwa sababu mlipomsaidia mwanangu sababu mmenisaidia mimi. Naomba mnisamehe jamani, hili talishughulikia litaisha.
Sawa jirani, tumekuelewa.
Tumekuelewa.
Tumekuelewa sana. Ila naomba ulifanyie kazi hilo, msaidie huyu mtoto.
Asante jirani zangu. Na nilikuwa naomba kitu kimoja, kwa sababu tayari mlishaonesha namna ya kunisaidia.
Sasa hivi bado kule nilikuwa sijamaliza kazi za watu. Kwa sababu tu niliona kwamba ngoja niitikie niangalie kwamba kuna nini huko. Kwa hiyo nilikuwa naomba jirani zangu. Tayari mlishanionyesha utu wa kunisaidia. Naomba mnisaidie tena na kwa leo. Naomba na waomba muende naye pale nyumbani kwenu, akalale pale kwenu. Mimi nirudi kule nikamalizia kazi za watu. Kwa kesho asubuhi tu, napomaliza kazi tu, nampitia niondoke naye nyumbani.
Sawa. Baba, Macho, tuondoke mwanangu.
Sawa, haina shida. Twende.
Tuondoke Macho.
Macho mwanangu, wewe ingia ndani. Ngoja niongee na mamako, nina maongezi naye.
Sawa baba.
Ah, nenda ndani mwanangu, nakupenda. Hivi mke wangu, kukuamini kwangu ndio imekuwa kosa?
Nini shida?
Inakuwaje unamfukuza Macho kutoka hapa nyumbani anaenda kulala nje?
Inamaanisha unasadiki anayosema mtoto kuliko ninayosema mimi? Kwa nini usinisikilize kwanza, halafu uanze kuhukumu?
Nisikusikilize nini na wakati mtoto ameokota huko nje amelala huko? Amelala kwenye mafremu ya watu.
Hivi ba Macho, unapataje ujasiri mimi kama mkeo kuniuliza unasikiliza maneno ya mtu?
Kaa kimya, acha ufumbavu wako wewe. Yaani inafikia wakati unamfukuza mwanangu kutoka hapa nyumbani anaenda kulala nje. Kama mimi baba yake sina nyumba ambayo mtoto anaweza kulala. Unajuaje hii nyumba imepatikanaje? Na wakati huu unajua kwamba hii nyumba ni ya huyo mwanangu huyo Macho. Kwa sababu hii mali, hii pesa tumetafuta na mama yake ndio tukajenga hii nyumba. Afu leo hii anakuja kwenda kulala nje. Kwa sababu ya kuleta unaleta ufumbavu wako hapa. Sasa kuanzia leo hii hapa sasa unaondoka.
Hata kama inamaanisha
Nimesema kaa kimya. Hapa nakwambia hapo unaondoka. Huwezi ukamfukuza mwanangu akaenda kulala nje. Hapo unaondoka. Hakuna cha mume wangu hapa. Hakuna cha kukusikiliza. Chukua sahani yako ondoka. Ondoka. Nasema ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Hakuna cha mume wangu, ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Hakuna cha mume wangu. Nikusikilize nini? Hakuna cha nafasi. Hakuna nafasi ya kulala nje. Ondoka, nenda, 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 hakuna. Wewe. Hakuna cha mama yote, ondoka. Hakuna cha kukusikiliza. Hakuna cha kukusikiliza. Nyanyuka wote muondoke, nyanyuka wote. Ondoka, ondoka, nendeni. Hadi mnamtesa mwanangu atapotea. Nenda, nenda, nenda. Nenda. Yaani mimi nahangaika kwa sababu ya mwanangu. Watu wengine wanakuja kuleta ufumbavu hapa kwenye nyumba yangu. Mimi nimehangaika ili mtoto wangu akae aishi salama. Mimi naondoka najua kwamba yupo salama. Nisione ufumbavu yoyote anakuja kuleta ufumbavu hapa. Ili mwanangu aishi salama sasa.